Qala al-Imamu Hujjati al-Islam Abu Hamid Muhammad bin Muhammad al-Ghazali, asema Imamu Hujja ya Uislamu Abu Hamid Muhammad al-Ghazali ya kwamba la takunu lil-a'mali muflisa, usiwe yule aliyefilisika kimatendo, wala lil-ahwali khaliya, wala yule aliye mtupu kwenye ahwali. Watayaqin, lakini yakinisha, anna al-ilma al-mujrad lam yu'khadhu bil-yad, kwamba maarifa ya kufikiria haichukuliwi kwa mkono. Lau qara'ta al-ilmu mi'at sana, hata kwamba utasoma elimu kwa miaka 100, wajtama'ta alfa kitab, na ukajumuisha vitabu 1000, la takunu mustaidan lirahmatillah illa bil amal, hautakuwa tayari kuipokea rehma ya Mwenyezi Mungu isipokuwa kwa matendo yako. Maneno haya al-Imamu al-Ghazali yanajaa hikma tele. Al-Imamu al-Ghazali akutaka mwanadamu usiwe yule mwenye hana matendo mazuri, usiwe aliyefilisika kimatendo, usiwe yule ambaye hana hali yoyote atakayoweza kuipana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na anakutaka mwanadamu fahamu kwamba elimu haitekwi kwa mkono. Elimu si kitu chako wewe peke yako. Elimu si kipewa wewe. Elimu husomwa, na elimu ni neema katika neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hata kama umesoma elimu ukawa na daraja ya juu sana, kwa miaka 100 umesoma ilmu ukajumuisha wewe vitabu 1000 ulivyotunga wewe, ilmu yako, shahada zako, daraja zote za elimu hazitokufaa lolote ikiwa matendo yako hayatakuwa ni yenye kumpendeza Mwenyezi Mungu. Katika ardhi kuna wale wanaotaka kujionesha juu kwa sababu ya ujuzi wao. Kuna watu wanaotaka kujionesha juu kwa sababu ya pato waliopewa na Mwenyezi Mungu. Lakini fahamuni kwamba hamtokuwa watu wenye maana, wenye lazima, wenye faida au wenye utukufu mbele ya Mwenyezi Mungu isipokuwa kwa matendo yenu. Yale mnayoyafanya ndiyo yanakumaanisheni. Yale mnayoyafanya ndiyo yanakupelekeni. Yale mnayoyafanya ndiyo yanakuwakilisheni. Yale mnayoyafanya ndiyo yanakufaidisheni. Yale mnayoyatenda ndiyo yanakuimarisheni. Yale mnayoyatenda ndiyo yanakufanyeni kuwa watu wa juu, watu wazuri au watu bora. Kwa hiyo mwanadamu, usiwe yule ambaye hana matendo. Mwanadamu, usiwe yule mwenye kutaka kujipandisha juu kwa sababu ya ilmu yako au kwa sababu ya pato yako, bali matendo yako ndiyo yale yatakayokufanya kuwa mtu mbora mbele ya Mwenyezi Mungu.